الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyopasa kuihusia mwanzo nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watakaofuzu yaum alqiyama na wakapata daraja zilizokuwa za juu, ibadullahi almuttaqun, ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao waliokuwa wachaji, alladhina ashu ala taqwa rabbihim, wale ambao walioishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wafa'alu alma'murat wantahau 'anil munkarat, wakafanya yale yaliyoamrishwa na wakakoma katika yale ambayo waliyokatazwa. Wafa'alu ma amara Allah bihim, wakatekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kadhalika wanahu anfusa amma naha anhu subhanahu wa ta'ala, na wakakatazika na yote, wakazikataza nafsi zao na yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Katika wale ambao watakaoingia katika fungu hili, katika kundi hili, katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watakaofuzu katika darajatul ula, humu sahabatu, sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu wao waliishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliishi katika kipindi cha uteremsho wa Qur-an, wakatekeleza walioamrishwa, wakajikataza yale ambayo waliokatazwa katika hali ya utiifu uliokuwa wa juu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawapigia mifano kwa imani yao kwa watu wote ambao wanataka kuamini. Basi imani ya hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe ndiyo kigezo kwa wao. Hawataweza kufaulu lau kwamba watazitaka daraja za juu wakafanya au wakaamini au wakaenda kinyume ya vile ambavyo walivyokwenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anawasema vibaya wale ambao walikuwa wanawaona kwamba masahaba wa Mtume si kigizo.
Masahaba wa Mtume sio kilingo kwa wao, ni kigezo cha kujigezesha katika imani yao, katika ufuasi wao, katika matendo yao. Faqala Allah subhanahu wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Pale wanapoambiwa wao aminini kama wanavyoamini watu. Annasu huna kama qala almufassiruna hum as-sahaba, as-sahabatu ridwanullahi alayhim, wanavyoambiwa wanafiq aminini kama wanavyoamini watu. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u, wao wakawa wanasema kwamba sisi tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Hebu angalia dharau zao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii likulli qaumin warithun, kila watu wana warithi wao, kwa sababu watu waovu waliotangulia waliokwenda kinyume na mitume yao walikuwa wakiwaona wale wafuasi waliowafuata mitume yao kwamba ni watu waliokuwa wapumbavu. Kadhalika walikuwa qaumu Nuh, watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, wale waliopinga ujumbe wake, wakaupinga utume wake, wakaupinga ulingano waliokuja nao. Kadhalika walimuona Nuh na wale waliomfuata Nuh kwamba si chochote. Ma naraka illa basharan mithlana, hatukuoni wewe Nuh isipokuwa ni mtu mfano wetu sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, na hatuwaoni wale waliokufuata wewe isipokuwa ni wale watu waduni kwetu sisi, watu madhalili, watu waliokuwa chini, watu ambao wana fikra na mawazo duni, mawazo yaliyokuwa mabaya. Wama nara lakum alaina min fadlin, hatuoni nyinyi nyote, wewe Nuhu na hao wafuasi wako, hatuwaoni nyinyi kwetu sisi kwamba ni watu waliokuwa bora. Bal nadhunnukum kadhibin, bal tawadhani nyinyi kwamba ni waongo. Hebu angalia idadi ya sifa mbaya ambazo walimshushia nazo Nabiyullahi Nuh, kadhalika na wale ambao waliomfuata yeye. Kadhalika watu katika umma huu Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza vile vile ndani ya Qur-an, wanasema anu'minu kama amana as-sufaha'u, hivi sisi tuamini kama walivyoamini hawa wapumbavu? Allah anasema ala innahum humus sufaha, tambueni hakika wao hasa ndio wapumbavu, lakini watu ambao wasiojua. Kwa hiyo hili jambo lipo na kila watu wana warithi wao. Kadhalika katika zama ambazo sisi tunaishi, watu wanavyotolewa hoja katika jambo la imani na dini kwamba hili mnalolifanya, imani mnayoiamini, itikadi mnayoitakidi, ndivyo walivyokuwa wakiitakidi, ndivyo walivyokuwa wakiamini, na ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'dhum hum unasun wa nahnu unasun mithluhum, husema baadhi yao wao ni watu na sisi ni watu mfano wao. La, sio watu mfano wao. Allah sema fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, lau kwamba wangeamini hawa Mayahudi, Manaswara, washirikina, wangeamini hawa ahlul kitab, aya zimeanza na wao, lau kwamba wangeamini wao kama amantum bihi, alkhitabu lisahaba, kwa sababu wao ndio wako mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau wangeamini kama mlivyoamini nyinyi, basi wao wangeongoka. Alhidaya fi ittibaati salafina salih, fi ittibai sahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Uongofu upo katika kufuata ule mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah kaifanya imani yao ni imani iliyokuwa ya kipekee, ni imani iliyokuwa na mfano. Kila mtu katika umma huu hawezi kuwa yeye ni mwongofu wala akafikia katika njia ya uongofu mpaka mwenendo wake, njia yake anayopita iwe ni mwenendo ule wao, iwe ni njia ile ile waliopita masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao hawakufikia kufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala radhiya anhum, Allah aliwaridhia wao. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar Walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na wale waliotangulia wa mwanzo min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na maansar. Hawa ni nani kama si masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Man humul muhajirun? Nani muhajirun? Alladhina hajaru min biladihim ila baladi nabii sallallahu alayhi wasallam, madinati almunawwara, madinatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni wale waliohama kutoka katika miji yao ya ukafiri, waliohama hajaru min Makka wa hajaru min al-Yaman, wale waliohama kutoka Makka, wale waliohama kutoka Yaman, kina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Tarehe yake ya kuhama ilianzia mji mpaka mji. Alitoka Yaman akaja Habasha, kadhalika akatoka Habasha mpaka akafikia Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah anawatangaza, atangaza radhi zake kwa masahaba, walladhina tabauhum biihsanin, na wale wote ambao watakaowafuata wao kwa wema. Hapa hakuna kufaulu, lazima kuwafuata wao, si rai wala fikra kwamba kuna njia nyingine ya ufaulu. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliofuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum waradhu an, Allah amewaridhia wao na wao watamridhia yeye. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, al-aya. Allah amewaandalia wao mabustani yenye kupita chini yake mito. Haya waliyafahamu wenyi wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni watu bora, wenye imani iliyokuwa bora, wenye mwenendo uliokuwa bora, kwa sababu aya zinashuka zikiwazungumza wao radhiallahu ta'ala anhu. Lakini hili halikuwa ghuri, halikuwadanganya hili, wakajikweza wao, wakainua mabega na kuwadharau wasiokuwa wao, bali waliokuwa wasiokuwa wao waliwalingania katika njia yao, na wale waliokataa hawakuwapaka mafuta nyuma ya chupa, bali waliwatahadharisha wao, waliwatahadharisha watu kuhusu watu wao. Na haya si katika jambo la imani na itikadi peke yake, hata katika mambo ya kifiqhi na katika mambo ya kiibada, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa mbele na wao walikuwa ndio bendera, kwa sababu bendera yao alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sisi sote tunafahamu athar ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahih kutoka kwa Yahya bin Ya'mar rahimahullahu ta'ala anhu qala kana awwala man qala fi al-qadar bil Basra Ma'bad al-Juhani fantalaqtu ana wa Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari حاجين أو معتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر. Asema Yahya bin Ya'mar katika wanafunzi wa masahaba, hakika mtu wa mwanzo aliyekuja kuizungumza qadar, kwamba qadari hakuna kitu kinachoitwa qadar, mambo haya yanatokezea tu wenyewe, yanajitenda na kila mmoja anatengeneza au anafanya matendo yake pasi na kutanguliwa na makadirio ya Allah. Walimanu bilqadar aslun min usuli lislam, kuamini qadar ni msingi katika misingi ya Uislam, bal aslu min usuli liman as-sitta, ni msingi katika misingi ya imani iliyokuwa sita. Kwa hiyo mtu wa mwanzo aliyekuja akaipinga qadar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea Makka akaja Madina akakaa miaka 10. Mtume sallallahu akafa, akaja Abu Bakar radhiallahu anhu miaka 2, akaja Umar radhiallahu ta'ala miaka 10, na yeye ndio aliyojenga mji wa Basra. Haya hayakuwa kwa sababu uliasisiwa katika imani, uliasisiwa katika ilmu. Kwa hiyo walimu wa imani wa elimu hiyo walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku zikenda, watu wakawa wanasikiliza elimu ya falsafa kutoka kwa watu wapotevu. Kwa hiyo kuna watu wakaanza kuzungumza vibaya, kuto kuiamini qadar. Wa mwanzo alikuwa ni Ma'badul Juhani, ambaye huyu ni alama na ni asili ya watu wa ovu, katika asili ya watu wa ovu Kwa sababu kila mmoja ana nasibu yake katika jambo analolihuisha katika Uislamu. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, yoyote yule ambaye atakayehuisha katika Uislamu mwenendo uliokuwa mbaya, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha, itakuwa dhidi yake yeye ni mzigo wake wa madhambi na mzigo wa madhambi wa wale ambao watakaofanya jambo lile, min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'un, pasi na kupunguzwa katika mizigo yao ya madhambi chochote. Kwa hiyo Ma'bad al-Juhani yeye ndio wa mwanzo. Yahya bin Ya'mar na Humaid bin Abdurrahman al-Himyari wakasema sisi tulitoka kwenda zetu Maka. Mpokeaji wa habari asema wawili hawa walitoka imma kwa ajili ya umra au kwa ajili ya hija, shakka rawi, lakini wakasema twatamani lau kwamba sisi tutakutana na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuulize sisi kuhusu haya ambayo wanayasema watu hawa. Fawufiqa lana Abdullah ibn Umar bin al-Khattab dakhil al-masjid, faktanaftuhu ana wa sahibi ahaduna an yaminihi wal akhar an shimalihi, faqultu ya وظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي، فقلت يا أبا عبد الرحمن ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتفكرون العلم، ولكن وذكر من شأنهم، ولكن يقول ألا قدر أن الأمر أنف. Asema katika tamaa, tumaini letu sisi lau kwamba tutawafikishwa, tutakutanishwa na mmoja, lau twatamani tukutane na mmoja katika masahaba wa Mtume, tumuulize kuhusu haya wanayoyasema hao. Kwa nini iwe masahaba wa Mtume? Kwa nini wasiwe wao wenye wao? Kwa sababu wao wana ilmu, wao wanaisoma Qur-an na walimu wao ni masahaba. Lakini muda wa kwamba masahaba wapo, watakutana nao na watawauliza, na kama hawapo watafungua na kupekua yale waliokuwa nayo wao katika jambo husika. Kwa hiyo tukawafikishwa sisi kukutana na Abdullah ibn Umar bin Khattab hali ya kuwa yuingia msikitini. Alivyoingia msikitini, tukamwendea, tukamzunguka sisi, mmoja wetu kuliani na mmoja wetu kushotoni, na nikadhani, nikakuwa na yakini kwamba huyu mwenzangu atayaegemeza maneno kwangu mimi kwamba wewe ndio sema, kwa illa min alilal, sababu miongoni mwa sababu, ima ni mkubwa au ni mbora katika ilmu au ana ufasaha wa kuzungumza. Akamwambia, ewe babake Abdurrahman, dhahara kibalana nasun, kwetu sisi huko upande tunaotokea kumedhihiri watu. Watu hawa yaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'an, wayatafakkaruna alilma, wana ihtimamu kubwa na pupa katika kuifuatilia ilmu. Si watu wajinga, watu wavivu waliokaa tu, sio watu ambao hawajui kukisoma kitabu cha Allah. Wa dhakara min sha'nihim, akataja katika mambo yao mengi yaliyokuwa mazuri, yani katika mambo yao. Walakin yaqulun alla qadara, lakini wanasema kwamba hakuna kadara, anna al-amra unufu, mambo haya yanaanza tu wenye wao. Nini jawabu la Abdullah ibn Umar? Qala fa idha laqita ulaik fakhbirhum anni bari'un minhum wa hum bura'u minni walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhu law anna li ahadihim mithla Uhud dhahaban anfaqa lillah ma qabila min ahadihim hatta yu'mina bilqadar au kama qala. Asema Abdullah ibn Umar awaambie watu wawili hao, utakapokutana na watu hao wape habari kwamba mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Hakusema mashallah, muda wa kwamba wanajua kusoma Qur-an, muda kwamba ni wasomi, basi sawa, kaini nao tu, chukueni mema mazuri mengi waliokuwa nayo, acheni hili baya moja waliokuwa nalo. Na huu ndio msingi wa mwenendo wa masahaba katika kuamiliana na watu wabaya. Patakachoangaliwa kwanza ni kujiepusha na mabaya, sio kuangalia mema mangapi yuko nayo. Basi waambie mimi niko mbali nao na wao wako mbali na mimi. Huyu anayesema maneno haya ni Abdullah ibn Umar. Lau kwamba mmoja wao katika watu atatoa mfano wa mlima wa Uhud uwe wa dhahabu, autoe kwa ajili ya Allah, Allah hawezi akakubali akapokea kutoka kwake mpaka aiamini qadar. Kisha akataja hadithi ya Jibril ambayo yeye kaisikia kutoka kwa baba yake. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faqad rawa al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala an Amr bin Yahya rahimahullahu ta'ala fadhakara atharahu annahum kanu yajlisuna ala babi Abdillah ibn Mas'ud qabla salati al-ghadat. Al-Imam ad-Darimi ameitaja athar mpaka kufika kwa Amr ibn Yahya rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba wao walikuwa wakikaa katika mlango wa Abdullah ibn Mas'ud kabla ya sala ya asubuhi. Kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud qabla salati al-ghadat fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid. Tunakaa mapema, namna ya watu walivyokuwa na kuwaadhimisha walimu wao wale waliokuwa wabora wao katika dini. Kwa hiyo wanakaa wanamsubiri akitoka nyumbani mwake, wanaenda naye msikitini, na hapo kuna mengi yanayopatikana katika kuuliza mambo ambayo yamewatokezea muda ambao hawako na yeye na mengineyo. Asema akatujia sisi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Alipotujia, fa ataina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu faqala hal kharaja ilaykum Abu Abdurrahman ba'du, akawaambia je, hivi bado hajatoka kwenu nyinyi baba yake Abdurrahman, yani Abdullah ibn Mas'ud? Qulna la, tukasema sisi kwamba bado hajatoka. Fajalasa ma'ana, akakaa pamoja na sisi, hakuondoka. Hali ya kuwa Abu Musa alikuwa ni kiongozi katika mji, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa yeye ni mwalimu katika mji ule. Akakaa, hakuweza kuondoka. Alipokaa pamoja na sisi hatta kharaja Abdullah ibn Mas'ud qumna ilayhi, akakaa pamoja na sisi mpaka akatoka. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'an, alipotoka tulisimama tukamuelekea yeye sote kwa pamoja. Na hapa lazima tufahamu kusimama huku si katika hali ya taadhimu, kwamba yeye anatoka na kwenda zake, wala hawakukaa mbele ya mlango wake kwamba wachungulie ndani atakapofungua mlango. Kuna adabu za kubisha hodi, mtu ni kukaa ubavuni. Lau kwamba mtu atafungua mlango, yule anayefungua huenda hajui hii sauti inayogonga ni ya nani, ya mtu katika nyumba yetu au ni mtu mgeni au mtu katika maharimu zake. Kwa hiyo akae pembeni ya mlango, na anayepigiwa hodi, anayepiga hodi atoe sauti ili anayefungua mlango au anayepokea hodi ajue, na anayepokea hodi aulize nani wewe. Lakini wangapi kuwauliza wanajibu ujeuri wao, wewe nani? Hata kujibu yeye. Na hii ni adabu katika adabu za Uislamu. Huwezi ukagonga tu katika nyumba ya mtu mlango useme wewe ni nani, wewe ni kibwengo au jini au nani, assalamu alaikum, ana fulani. Kwa hiyo alipotoka yeye, sisi tukasimama kumwelekea yeye, tukaenda zetu msikitini. Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ya Aba Abdurrahman, inni raaitu anifan fil masjidi amran, mimi nimeona msikitini hivi punde jambo, na nilivyoliona ankartuhu, mimi nimelipinga jambo lile, walam ara alhamdulillah illa khaira, na mimi sikuona katika kile nilichokifanya isipokuwa na muhimidi Allah ni khairi. Faqala Abdullah bin Mas'ud, fama hu, ni jambo gani wewe unaliona? Qala in ishta fasatarahu, akamwambia ikiwa utaendelea kuishi basi jambo hilo wewe utaliona. Nini alichojiona? Akamwambia kwamba inni raaitu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salata, mimi nimewaona msikitini watu wamekaa vikundi vikundi wanaisubiri swala. Wa fi aidihim hasa, katika mikono yao kuna vijiwe. Wa fi kulli halaqatin rajulun, lakini katika kila kikundi kimoja kuna mtu mmoja. Yaqulu, anawaambia watu wale, kabbiru mi'atan fayukabbiruna mi'atan, hallilu mi'atan fayuhalliluna mi'atan. Anawaambia semeni Allahu akbar mara 100. Wale watu wahesabu mara 100 kwa kutumia vijiwe vyao. Akiwaambia msemeni Allah ni mkubwa mara 100, wao wanasema Allahu akbar mara 100. Hivi ndo ambavyo walivyokuwa. Abdullah bin Mas'ud Akamwambia, fama amarta lahum, nini ulichoamrisha wao? Qala ma amartuhum shay'an intidhara amrik au ra'yik, mimi sikuambia chochote, kusubiria amri yako au kauli yako wewe useme utasema kitu gani. Ama amarta lahum an ya'uddu sayiatihim wa dhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim shay'un, hivi hujawaambia wao, jamani, hebu kaeni muhisabu maovu yenu na nakupeni dhamana kukaa mkahisabu maovu yenu, hapatapotea chochote katika mema yenu mliyoyafanya. Kwa nini mfanye jambo hili? Lakini yeye hakusema hivyo. Tukatembea, famashaina hatta ataina hilqatan min tilka alhilaq, tukaenda msikitini mpaka tukakifikia kikundi kimoja katika vile vikundi. Abu Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ma hadha alladhi arakum tasnaun, kipi hichi ambacho na kuoneni nyinyi mnakifanya? Qalu ya aba Abdurrahman hasan na'uddu bihi at-tahlila wat-takbira wat-tasbiha, hivi hii haya ni mawe tu twahisabu kutumia haya, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah. Akamwambia, afala ta'uddu sayiatikum wa ana dhaminun alla yadhi'a min sayiatikum min hasanatikum shay, kwa nini msikae mkahesabu maovu yenu na mimi nakupeni dhamana kwamba hakitapotea chochote katika mema yenu ikiwa mtafanya hivyo. Lakini akamwambia, ya ummata Muhammad, ma asra halakatakum, enyi umma wa Muhammad, haraka iliyoje kuangamia kwenu. Haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa masahaba wa mtume wenu wamejaa wengi tu, nini msiwaulize hawa, msiwafuate wao. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla wa aniyatuhu lam tuksar, hivi hapa vyombo vya mtume havijavunjika na nguo zake hazijaoza, mtume kaondoka karibuni tu. Kwa nini nyinyi muzushi? Bid'a ni katika maangamio ya kuuangamiza umma huu. Makafiri hawakuona njia rahisi ya kuwatoa Waislamu katika Uislamu wao wa sawa, wakawapeleka katika ukafiri moja kwa moja, bali walipitia katika bid'a kwanza, ili wale wanaofanya waone kama bado wapo katika dini ya sawa sawa. Hawa walianza kujitetea, watu si katika maswahaba, walioishi na maswahaba hawakufuata mwongozo wa maswahaba na hali ya kuwa maswahaba wapo. Qalu ya Aba Abdurrahman, wakasema ewe babake Abdurrahman, ma aradna illa khairan, haya tunayoyafanya hatujakusudia isipokuwa jambo la khairi. Aliwaambia basi sawa. La, qala wa kam min muridin min khairin la yusiba, wangapi wangapi wanaitaka kheri hawataipata au hawajaipata. Kuonyesha kwamba kheri haiendani kwa fikra na mawazo ya mtu, kwamba mimi naona hili jambo ni zuri, wacha nilifanye, na akilifanya anapokataza ambua hili ni jambo baya au jambo la shirki au jambo la bid'a, asema mimi naona kuna kheri, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu halikufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unavyofanya, unavyoamini, unavyoitakidi sivyo ambavyo alivyofanya au alivyoitakidi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wote tutawarejesha katika itikadi zao, katika imani zao, katika ibada zao, katika mienendo yao wanayoiendea katika dini hii, kwa lengo la kukusudia kheri na kuikusudia pepo, basi iwe mwongozo wao mbele yake wamekaa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale wanayoyaitakidi na kuyaamini, yale wanayoyafanya na yale wanayoyaendea yawe katika mfano wa yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haikuwa hivyo, kuna moja katika mambo mawili: ima wao ni waongofu zaidi na masahaba ni wapotevu, au wao ni wapotevu na masahaba wao ndio waongofu. Hakuna majawabu mawili katika hili, kuna jambo moja, jawabu moja peke yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir, Allahumma arham, اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.